Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu, MASHALOVE na GIGYMONEY. Kuna picha moja ambayo imeweza kupostiwa na Zuchu katika muonekano mzuri kabisa. Ameposti picha nyingi Zuchu, kama 10 hivi, na moja kati ya picha ambazo zilikuwepo ni hii ambayo inamuonesha akiwa yeye Zuchu mwenyewe, MASHALOVE pamoja na GIGYMONEY. Sasa watu bwana wakaja wakachukua hii picha. Maanake picha imepigwa kawaida, haijafanyiwa editing, haijafanyiwa nini, haijafanyiwa chochote kile, yani iko yenyewe kama yenyewe. Alafu wakachukua sasa zile picha ambazo hawa warembo wameshajiedit, wamekuwa warembo kweli kweli, wamependeza kweli kweli, mionekano mizuri kweli kweli. Alafu na hii picha ambayo wapo really, watu wanasema eti hapa wanaonekana kama wanywa gongo, lakini kwenye hizi picha unaweza ukasema da, bonge la pisi. Unaona bwana, bonge la pisi. Kwa hiyo manake kwenye picha zao zile waga wanatudanganya sana, waga wanatufunga sana kwenye picha zao zile, waga sio wa kweli. Unaweza ukasema ndo ile kwamba ulichokiona na baada ya kukiona kilichokuja ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ndo hii sasa kwamba unaweza kumuona Zuchu vile alivyo, unaweza kumuona MASHALOVE vile alivyo na GIGYMONEY kwenye hizo picha za kawaida na hizo picha za photoshoot. Sasa comment za aje zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Mmoja akijaribu kufunguka lake, huyu akaja akasema kwamba haijawahi kutokea swipe left kali kama hii tangu Insta iumbwe. Huyu akaja akasema kabisa, huyu akaja akasema nakubali. Kwa sababu picha ya kwanza ni hiyo ambayo wapo katika mwonekano wa editing, na picha ya pili ni hiyo ambayo mwonekano huu ambao haujafanyiwa editing. Sasa huyu hapa anasema ile kwa sababu kuna picha hapo mbili, kwa maana yake huyu akasema kwamba swipe left, kwamba bwana hebu jaribu kuperuzi kushoto, utaona kuna picha zingine zao. Sasa huyu hapa anasema haijawahi kutokea swipe left kali kama hii tangu Insta iumbwe. Mjamaa mwingine pia akaja akasema kwamba but the red one is so beautiful, manake Zuchu. Yakaja akasema du, kama machizi. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ni bora Zuchu, MASHALOVE na MASHALOVE kuliko GIGYMONEY, kwamba bora Zuchu na MASHALOVE kuliko GIGYMONEY. Bora Zuchu na MASHALOVE kuliko GIGYMONEY. Mwingine akaja akasema kwamba ulichoagiza na ulicholetewa ndo hicho sasa. Hata mimi ndo nilichokuwa nataka kusema kwamba ulichoagiza na kuona kiko very beautiful na nini na nini, lakini kinachokuja mtume. Mwingine akaja akasema we, kumbe ndivyo walivyo. Kumbe ndivyo walivyo, kwa sababu kwamba hiyo filter iliyotumika kwa picha ya pili imewaharibu, kwamba imewaharibu hivi. Unajua Gift ana ngozi nzuri sana, usiombe tu, kama ushawahi kumuona live utaungana na mimi. So huyu hapa anasema kwamba GIGYMONEY bwana, picha hiyo ya pili ambayo inaonekana wabaya wabaya, hayuko hivyo, kwa sababu huyu hapa anasema ana ngozi safi kinyama. Huyu hapa akaja akasema kumbe. Huyu akaja akasema ana ngozi mno, ana ngozi nzuri mno, kwa sababu kwamba mno, yani mpaka mimi namtamanigi, kwa sababu kwamba yani nimecheka kama mjinga maskini. Huyu akaja akasema kwamba anasema hii ndo shida ya kuagiza vitu online. Eti ndo shida ya kuagiza vitu online. Mwingine akaja akasema pia kwamba kama wenda wazimu waokota makopo.
Kelani hatari kweli kweli, ati kama waenda wazimu waokota makopo, lakini ndo hivyo. Lakini ndo hivyo. Hizo ndo picha zao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama mazombi, kwa sababu kwamba sasa au basi, kwa sababu kwamba bora nipite, sitaki dhambi mie leo Jumamosi. Mwingine akaja akasema kwamba Gigi ana shape yake na hili linajulikana bwana, kwamba GIGYMONEY waga ana shape yake kali sana na hilo linajulikana. Mwingine pia akaja akasema wengine kama wanalia, wengine kama wanazomea, wengine kama wamepigwa. Watu wengine kama wanalia, wengine kama wanazomea, wengine kama wanapigwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Jumamosi kwamba Jumamosi wanavotoka na Jumatatu wanavorudi. Mwingine pia akaja akasema kwamba chefu. Mwingine akaja akasema kwamba hawa watoto wa siku hizi nasikia mateja kwamba hawa watoto siku hizi nasikia ni mateja. Zuchu na GIGYMONEY, jamani mbona mmepotea mapema hivi? Tunawajinga. Mwingine akaja akasema du, hiyo free I say. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da, dunia hii jamani, ila MASHALOVE kuna saa kwamba Masha ndo vituko zaidi. Mwingine akaja akasema kwamba ukikutana nao usiku unaweza kukimbia. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, nimecheka jamani kama mjinga. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.